Volunteers have launched a drug abuse sensitization program in schools at the coast, an area that has been hard hit by the drug menace. 38-year-old Anthony Kiseu has launched the program aimed at teaching pupils the dangers of dabbling in drugs. He started taking drugs when he was in standard 5 while at school in Mtwapa. He has taken fault with the government's approach of sending drug users to prison, saying that prisoners are often able to sneak the substances past prison guards. Teachers have also admitted that they are often unable to spot the warning signs. Alice Mwangeka, a science teacher at Sungululu Primary School in Taita, now wants the government to take teachers through drug abuse sensitization training in order to enable them to cope with the issue.
Katika hiyo hali maybe ya kufanya
Hapo pika pika chapati na nini na nini.
Mwanguvi kama sema maybe mbali.
Mwanguvi pale pale. Si pale pale vijana uchimba mchanga, wale vijana mchanga wote ula kwake. Hebu pigia mtu yote muulize. Kwa hivyo kusoma kwangu pia kulikuwa ni kwa shida. Primary school manake walimu hawakuwa na maneno, manake mambo ya madawa yalikuwa ni kama kitu cha kawaida. Kwa hivyo kulikuwa hakuna unafuatiliwa sana. Lakini nilivyofika secondary school ilikuwa matatizo, manake nilikuweza kwenda pale Shimo la Tewa, ikawa pia kusoma kwangu kunakuwa kwa matatizo, manake mimi ni mkazi wa pale na mimi najua hivi vitu mahali vinapatikana. So muda mwingi nilikuwa nina sneak, naenda sehemu kama Shanzu, ninapata mzigo, ninajidunga, saa ingine nirudi darasani na saa ingine nisirudi darasani, manake niko mtaani kwangu.
Msichana huyo akawa amewekwa hizo, kwanza alikuwa amewekewa pombe haswa ile ambayo inaitwa fighter. Akawa amewekewa kwa bag. Sasa yeye hajui. Sasa kwa bahati nzuri mimi nilikuwa nyuma nikaona. Nikamwambia msichana simama hapo. Nini umebeba? Akasema sijui mwalimu. Nimewekewa tu vitu na kakaangu hapa ameniambia nimpelekee nyumbani. Kuangalia hivi ni chupa za pombe ya fighter ambazo zilikuwa chupa mbili. Sasa mimi singeweza kuadhibu huyo mtoto kwa sababu mtoto alikuwa very innocent.